Safi, mtazamaji wa Captain Nyota TV na Tizo Media, hope uko vizuri kabisa. Tuko na Tamara right now hapa na vizuri zaidi ni kwamba amepata nafasi ya kushuhudia kila kitu. Sasa hivi ndo watu wamemaliza wanatoka, vitu kama hivyo. Mambo vipi?
Mambo poa sana.
Uko fresh?
Iko poa.
Mashallah, umependeza sana.
Asante sana.
Mimi nilikuwa interested sana kujua designing yako ya leo, kodi vitu kama hivyo, kwa sababu nimeona una tofauti fulani hadi miwani ya kwako hapo ukiingia. Nikataka kufahamu vipi hizi unazitoaga wapi?
Bwana, hizi vitu vyote nilizozivaa nazitoa ndani ya shop Itamara. Duka langu liko maeneo ya Sonara Buda. Wao ukifika hakuna asioijua shop Itamara mjini. Yaani Mombasa au Kenya nzima nitasema wananifahamu vizuri. Yes.
Location iko?
Sonara Buda opposite Marikiti. Yes.
Kama hii miwani hapa vipi?
Hii miwani 500 yako tu unaipata, unaivaa na unapendeza.
Kuna za kiume kama hizi? Waita kina koti.
Unaweza vaa. We, hapo. Ndio.
Safi sana. Haina vanga. Unazungumziaje siku ya leo? Kwanza, uhusiano wako wewe na Nura uko vipi kiasi cha kuwa umeacha shughuli zako umekuja leo hapa harusini?
Nura ni kama dada yangu. Nura ni rafiki mwenye ambaye hatukuwa na ukaribu sana, but ni msichana mwenye ambaye ana heshima, nikimuita anaitikia wito wangu. Yaani ni content creator mwenye ambaye ana heshima zake na hujawahi kumkuta kwenye mambo mengi mengi. So alinialika maskini, akaniambia, alinipigia simu akaniambia Dada Tamara nakualika. Nikaitikia wito kwa ajili ameniheshimu kuinua simu kunipigia mimi. Lao kama sio hivyo usingeniona hapa.
Sure. Safi. Upo kwenye ndoa bila shaka. Una kipi cha kumshauri Nura Yusuf kwa ukurasa mpya huu ambao umechukua? Sababu ni wengi sana, kwanza vijana wanaogopa sana kuja huku, wanaogopa sana hivi. Wewe una kipi cha kumshauri vitu kama hivyo wanapoelekea?
Ushauri wangu wa kwanza alikuwa nimesema mpe paja. Wengi wakaichukulia kuwa bwana hii it's a negative. No. Ninamaanisha kuwa mtendekeze mumeo, yani mweke mwanamume ukiwa wewe una sauti kubwa au na kitu cha muhimu zaidi Nura, simu ya mume wako ikute kama kituo cha polisi, ndipo utaishi ndani ya hii ndoa.
Simu asiguse kabisa.
Asiguse. Ndugu yangu Nura, nakwambia ukishika ile simu utapatikana na madanga pale, utashikwa na homa, utashikwa na baridi, utashikwa na ugonjwa wa moyo. Iache simu yake, lakini yako ana sheria ya kuishika, yake yeye usiishike, utaishi kwenye hii ndoa.
Ila vijana wengi sana hawapendi hiyo. Kwa nini ushike yangu lakini yako isishikwe? Ni kitu ambacho wanakataa kabisa. Kama basi unashika yangu na mimi nishike yako. Wengi huko mtandaoni vipi?
Watafeli kwa ajili ile simu. Yule mwanamume labda maskini ako na wasichana ambao wana mazoea na yeye, licha mazoea labda kazi, biashara, wana ile baby. Mimi mume wangu anaitwa baby kila siku, wala sikasiriki na wala simulizi ni nani, kwa ajili najua ni mambo ya biashara. Muamini mume wako, mwachie uhuru tu. Siku zote ukimwachia mtu uhuru afanyi venye wewe unafikiria atafanya. Ndio.
Kwa ule ushauri wako ulioanza kutokea kule kitchen part, of course baada ya kwenda mtandaoni, wengi walirusha sana madongo kwa vile ambavyo ulizungumza, labda kuchukulia kama utumwa fulani kwa upande wa mwanamke kwa mwanamume wake, kuwa submissive katika njia ile ya kwamba kwa nini kusiwe na njia nyingine ya kusuluhisha mambo, iwe tu ni kupeana paja, vitu kama hivyo. Kwako wewe ulizipokeaje hizi backlashes mtandaoni?
Namaanisha vipi kupeana paja? Of course wewe mwanamume ukikasirika unataka lingine lipi kama si paja?
Si maji ya kuoga?
Maji ya kuoga inakusaidia nini?
Unaoga unatulia.
Hapana bwana, paja ukipewa nyama unaisikia raha yake. Kaka umeoa au vipi?
Bado.
Basi ukioa utaelewa, we bado mdogo. Ndio.
Sema wanawake ambao wanaelewa kama wewe wapo kidogo sana.
Wenye ujuzi tunaelewa. Lakini kama huna ujuzi wa ndoa huwezi elewa.
Unao wengine unaweza kutunga kwenye group la WhatsApp huko huko.
Hatuna bwana.
Hawajabaki huko Tizo vipi?
Hawapo bwana.
Noma. Unasema unajua unasema hii generation ya sasa hii, alafu na hii ushauri wako kwamba ukikasirika tu dawa ni ile. Alafu na hizi ndoa yani kulingana nowadays inakaa kidogo kuna trick. Yani iko trick sana. So hebu ongea na wale mavijana pale nje ambao wanadhani labda ndoa at this age haiwezi. Ongea nao.
Ndoa inaweza, ni wewe hujataka iweze.
Ndio, ni vipi wewe hujataka iweze? Kwa sababu yule mwanamke anataka kubembelezwa na huyu mwanamke anataka kukubembeleza wewe mwanamke. Siku zote watu wasema oh, ni mwanamke anabembelezwa. Mwanamume pia ana haki ya kubembelezwa. Mimi wangu nambembeleza, akikasirika nampa na ananyamaza.
Au sio?
Iko sawa, iko sawa, iko sawa.
Moja ya kauli zako zilizoleta utatanishi mtandaoni ama controversy ni wewe kuzungumza kitu ambacho watu hawakuelewa, labda kusema kwamba ulioleka at the age of 13. Nilihitaji sana kauli yako tena baada ya zile comments nyingi mtandaoni kwamba inakaje kaaje huyu miaka 13 alafu anazungumza wazi kabisa. Sasa ungetulia basi ungenyamaza kusema.
Sasa kwani aibu iko wapi? Niliolewa nikiwa mdogo kwa ajili generation yetu ya zamani, kuolewa mdogo ilikuwa ni mambo ya kawaida. Na kwetu hatuolewi ndoa ya nje au labda tutasema tumeolewa na kabila zingine. Hapana, tunaolewa humo humo kazani yako. Yaani tunaolewa ile pale pale nyumbani, unaambiwa bwana huyu mtoto wa fulani ataolewa na mtoto fulani. So ni pale pale, mume anakuwa mdogo, mke anakuwa mdogo. So tunaona mambo ya kawaida. Sasa hivi kweli mambo ni masomo mazuri kuolewa mdogo.
Okay.
Yes, generation ya sasa hivi kuolewa miaka 13 utashangaza dunia. Yes.
Sawa, haina noma. Labda kama una parting shot yoyote kwa wale ambao wanatazama, mashabiki zetu Captain Nyota TV, Tizo Media na wale ambao already wanakufahamu pale, una kipi cha kuzungumza tuondoke?
Bwana, mimi nataka kusema vijana wanachapa kazi vizuri hawa, nimependa venye wamesikiza, venye nimewaambia.
Shukrani sana.
Alafu pia muwa follow, muwa tag, mushare life zao, muangalie channel zao. Na alafu nataka kumwambia Nura, hongera ndugu yangu. Umeingia, yavae na uyavue ndugu yangu.
Nimeshukuru sana pia binafsi.
Aya, asanteni kwa muda wenu.
Yes,
Dukani kuna nguo za wanaume?
By the way, nimewaletea jeans moja na niko na shati za Zuchu kama wewe.
Za Zuchu.
Yes, ya Zuhura.
Oh, shati za Zuchu.
Zuchu, yes. Au umesikia nini kaka?
Nimesikia shati za tutakuja, vitu tupitie.
Aya, ndio muje kama wewe ni shabiki wa Zuchu, karibuni.
Tupitie.
Zuchu atakuja ndani ya shop Tamara na wakaribisha. Mimi ni yule mwanamke mwenye ambaye napenda kuleta wasanii Mombasa.
Anakuja lini?
Wow, amazing.
Okay.
Yes.
Anakuja lini?
Amazing. Nakuja lini?
Ile ni siri bwana, mua sipendi kusema kwa sababu anazuka tu anytime we.
Tujuaje sisi?
Mtajua kwenye mtandao.
Ah.
Kwa kuwa Zuchu anakuja na kile ambacho kimetokea juzi hapa ina Diamond, wewe unakizungumziaje kwamba sasa hivi ni expectant, mjamzito, lakini imetokea breakup ilivyotangazwa, wewe unaizungumziaje?
Bwana, nitasema kwanza kabisa Zuhura ni mvumilivu sana. Kwa ajili Diamond sio rahisi naye. Hey. Ila lakini naomba Mungu waelewane, iko nia ya kuwa wao watarudiana. Yaani tunaomba hilo Mungu, yes.
Kuna wale ambao walikuwa wanapiga tathmini zao kwamba test ya Diamond tulikuwa tunaijua, wewe Zuchu tulikuwa tunajua tu hawezi kudumu kabisa, kwa sababu ukiangalia test ya twaje yule Uganda, Zari, Tanasha, Hamisa Mobetto, vitu kama hivyo, akina Wema, ni kwamba wako tofauti fulani hivi na Zuchu. Kwa wanaopiga tathmini zao mtandaoni kwamba haikuwa test yake, wewe unajibu nini? Do you think kwamba Zuchu ni kweli was not the right person for Diamond ama inakaaje?
Bwana, kwanza kabisa Zuchu, mapenzi kwanza ni kipofu, hayana macho na wala hayasikii. Unaweza penda mtu na hata usitarajie yule mtu ukampenda na moyo wako wote. Na kuhusiana na mambo ya kuwa sio type yake, Zuhura alimpenda Diamond na Diamond alimpenda Zuhura sana. Yaani ile hali mpaka Zuhura alijaribu sana kumbadilisha Diamond kwa mavazi yake, elimu, dini. Alijaribu sana na kuwa king'ang'anizi kwenye ndoa. Wa kwanza nitasema labda ni Zuhura kwa sababu aling'ang'ana sana. So kila mtu anaweza kudumu na Diamond. Yes.
Tumeshukuru sana.
Karibu.
Naam, lulu ni nadra, lulu ni adimu, lulu ni jiwe lenye thamani kuu, na nina imani kwamba katika jamii yako, jamii ya wakazi wa Mombasa, kuna lulu ndani yake. Lakini lulu ni akina nani? Kila mmoja ni lulu ndani ya jamii. Ima unafanya kazi ya kupika, ima wewe ni daktari, ima wewe ni rubani, ama ima wewe ni muuza mitumba, ama pia vile vile unasukuma rukwama. Lakini wakati umefika kuweza kukutambua wewe, kukuthamini wewe, kukushukuru wewe, na mbali ya yote ni kwamba kukuzawadi wewe kama lulu ya jamii. Hivi karibuni tutakuletea usiku wa lulu ya jamii.
We mwanamke, lulu ni yako, usizubae wakashusha hadhi yako.
Hey, yo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.